Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya makatibu wote Tanzania wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ninayo heshima kubwa kupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya ili kuimarisha utendaji wa kazi ya serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Makatibu wa Afya Tanzania ni chama cha kitaaluma chenye namba ya usajili 21633 na ambacho kimesajiliwa tarehe 15 Novemba 2020 kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Kabla ya hapo chama kilikuwepo bila usajili na lengo kuu la chama ni kuwaleta kwa pamoja makatibu wa afya wote ili kuweza kujadili fursa na changamoto za utoaji wa huduma za afya hapa nchini. Kazi kubwa ya makatibu wa afya ni kusimamia mifumo yote ya utoaji wa huduma za afya hapa nchini ikiwemo utoaji wa huduma za afya, usimamizi wa bidhaa za afya, rasilimali watu, eneo la fedha, tehama na utawala. Hadi kufikia Mei 2023, chama hiki kina wanachama wapatao 847 ambao wanafanya kazi maeneo mbalimbali nchini, wapo kwenye serikali, taasisi binafsi, mashirika na wengine wapo hawana ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ambayo yamepatikana mpaka sasa, kama tulivyosema, chama kimesajiliwa na chombo rasmi na mifumo ya serikalini. Chama kimeweza kuandaa katiba na kanuni zake ambazo zimeshakuwa approved. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto mbali na uwepo makatibu wa afya katika kutekeleza majukumu yao ya kusimamia mifumo ya afya hapa nchini wanakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, kama nilivyosema, kutokuwa na baraza la makatibu wa afya. Hadi sasa hatuna chombo maalum kinachosimamia utendaji wa kada ya makatibu wa afya, Professional Code of Conduct, kitakachowekwa na kusimamiwa viwango vya utekelezaji. Hali hiyo inasababisha kukosekana kwa mtiririko sahihi wa masuala ya kinidhamu, professional misconduct, kwa kada hii, na hivyo baadhi ya mashauri ya kinidhamu ya kiutendaji kupelekwa mahakamani badala ya kupelekwa kwenye baraza la taaluma. Aidha, kuwepo kwa baraza hilo kutasaidia kutoa ushauri juu ya mafunzo kwa vyuo ambavyo vinazalisha wataalamu hawa ikiwemo Chuo Kikuu Mzumbe na St. John Dodoma. Changamoto ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mapungufu katika utekelezaji wa muundo wa mamlaka ya serikali za mitaa na mikoa ulioanza kutekelezwa Julai 2022. Mwaka 2022 serikali ilitoa muundo mpya wa utekelezaji ambao umesababisha kuwepo kwa mkanganyiko katika utekelezaji wake. Utekelezaji wa muundo huo umeshaanza na baadhi ya maeneo, na baadhi ya maeneo muundo huo haukuweza kutekelezwa kutokana na kukinzana na taratibu zilizopo, hasa la uteuzi wa kuongoza sehemu tatu. Yaani kuna sehemu ya huduma za afya na lishe na ustawi wa jamii, na chini yake pia kuna sehemu ya afya na kuna sehemu ya lishe na ustawi wa jamii. Muundo huo umeondoa uwepo wa timu za usimamizi za huduma za RHMT na pia timu ya usimamizi wa huduma za afya kwenye halmashauri CHMT kwa kuweka vile vigezo vitatu, jambo ambalo utekelezaji wake utaibua changamoto kwenye uratibu wa huduma za afya ngazi ya mkoa na ngazi za halmashauri. Muundo mpya pia haujamtambua katibu wa afya kama msimamizi mkuu wa masuala ya uendeshaji na usimamizi wa shughuli za afya za kila siku katika mkoa na halmashauri. Changamoto ya tatu, kutokuwa na uelewa wa kutosha kwa watendaji wa serikali katika kusimamia huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya viongozi wanaoteuliwa na watumishi wengi wapya wanaokwenda kwenye halmashauri au kwenye mikoa kutopatiwa mafunzo kazini, hasa katika masuala ya uongozi na usimamizi, hivyo kuleta ugumu katika kutekeleza majukumu ya serikali kwa ufanisi. Usimamizi shirikishi, utawala wa fedha ni baadhi ya maeneo yanayohitaji mafunzo ya mara kwa mara, kwani ndio yanayotoa sura ya utendaji wa taasisi. Utekelezaji wa viashiria vingi vya afya hutegemea sana msukumo wa viongozi na utendaji na ufanisi wa watumishi ili kufikia malengo yaliyowekwa. Changamoto ya mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukosefu wa mfumo wa kukusanya taarifa za watumishi. Hadi sasa mfumo rasmi unaweza kupata taarifa za watumishi, idadi kwa kada, mahitaji, masuala ya nidhamu, waliopo kwenye mafunzo na kadhalika, maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kwa sasa taarifa hizi zinaombwa kutoka kwa watendaji moja kwa moja, hivyo kusababisha usahihi wa taarifa hizo kuwa na Walaki. Simu nyingi zinakuwa zinapigwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, kutoka Wizara ya Afya wakihitaji hizi taarifa, lakini kama kuna mfumo ambao uko mmoja na unaweza kutumika, itarahisisha sana upatikanaji wa taarifa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ili kukabiliana na changamoto zilizowasilishwa, tunapendekeza yafuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba kusaidia kuundwa kwa Baraza la Makatibu wa Afya Tanzania katika orodha ya mabaraza yanayojumuishwa katika mchakato wa kuundwa kwa sheria itakayowezesha kusajili na kusimamia kada hii inayotoa huduma katika sekta ya afya nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikihitimisha risala hii, kufika kwako kumetuongezea motisha kubwa sana kwa timu ya makatibu wa afya nchini kuwa unatambua mchango wa kazi ambazo wanatekeleza katika kuboresha huduma za afya nchini.
Serikali ipo kwa ajili ya kazi moja tu, kwa ajili ya kuwahudumia nani? Wananchi. Wananchi wanahudumiwa katika huduma mbalimbali na ndio lengo la serikali. Lakini katika moja ya huduma ambayo serikali inatakiwa iwahudumie wananchi, wanatakiwa wapate maji, wapate elimu, wapate barabara, wapate umeme, wapate vitu vingi tu. Lakini sisi katika zile huduma zote ambazo mwananchi anatakiwa zipate, sisi tumepewa eneo moja la kumhudumia mwananchi apate nini? Huduma za afya. Kwa hiyo Wizara ya Afya imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba huduma za wananchi za afya zinaimarika na kuboreka na kulinda afya ya Watanzania. Na ndio maana juzi ilivyotokea ugonjwa ule wa Marburg mkoa wa jirani hapa, iliyoibuka ya kwanza kwenda kuhakikisha ugonjwa ule unadhibitiwa ni wizara gani? Wizara ya Afya. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakapofanya vizuri ndani ya Wizara ya Afya kwa zile kada zote 26 ambazo zimesemwa, kila mtu kwa nafasi yake, huduma zitakuwa ni bora na malalamiko ya wananchi hayatakuwepo. Ninatambua ziko changamoto ambazo zinatupata sisi kama watumishi, na ziko changamoto zinazopata wananchi, na ziko changamoto zinazopata sekta kwa ujumla. Wananchi changamoto yao kubwa ni malalamiko. Sisi watumishi tuna changamoto zetu nyingi, nyingine amezitamka hapa mwenyekiti wenu. Tuna swala la maslahi, tuna swala tunataka kada yetu itambuliwe na kuthaminiwa, tuna swala la mifumo yetu haijakaa vizuri, tunataka mambo, yani mambo ambayo ni kadhaa, tunahitaji hizi changamoto ambazo zinatukabili. Lakini pia tunazo changamoto za kisekta za ujumla. Amezungumza hapa mwasilishaji, tuna mifumo yetu katika zile blocks, yote lazima iongee, usichukue kitu kimoja. Lakini ndugu zangu, nataka niwahakikishie hizi changamoto mlizozitaja, changamoto wananchi walizonazo, changamoto zilizopo kwenye sekta, zote ziko ndani ya uwezo wetu, tunaweza tukazitatua tunapokuwa tunakaa na kufanya kazi pamoja. Na nitatoa mfano. Kwa mfano, kwa wananchi tunachotakiwa kufanya ni good customer care. Dawa zipo. Unajua mtu anapokuja hospitali hata kama vipimo vyote vipo, dawa zipo. It depends na kauli yako uliyompokea. Ina depend unamsikilizaje, unamwambiaje. Na tunapozungumza customer care hatuzungumzii sisi tulioko hapa, tunazungumzia katika mnyororo mzima wa wale watu wanaohusika katika kutoa huduma. Ninamaanisha hapa hata mlinzi aliyoko getini. Mlinzi aliyoko getini ndio the first point ya mgonjwa kuingia. Sasa yule mna kazi makatibu wa afya mtakaporudi, kwa sababu nyie ndio imeelezwa kabisa hapa sheria, mmeanzishwa kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha huduma. Sasa ili uboreshe, you need everybody on board. Usio ukamdharau mlinzi, usimpe stahiki zake, ukasema yeye hawezi yeye anaweza tu akamjibu mgonjwa vibaya au akamdelay getini, tayari hilo ni tatizo. Lakini tuna wafagizi wanaofagia hospitali zetu. Yule ndiye lazima umthamini, kwa sababu ile hospitali na choo pia ni kisafi, yule ni mmoja wapo, it's a customer care. Lakini lazima uangalie, unaweza kuwa na tendency ukasema mimi ni daktari, mimi hapa ni muuguzi, mimi hapa ni katibu, ukawadharau wale wengine wote, huwezi ukafanikiwa. Mimi na kauli moja huwa naiongeaga, mimi nasema hivi, Katika sekta ya afya tunaizungumzia, watumishi wote kuanzia mlinzi, sote tuko sawa, hakuna aliye tofauti ya mwingine. Na ukishalitambua hilo, ndio maana nimetoa mfano mzuri sana hapa wakati tawala mkoa huu. It's not about your position, it's about the service unaotakiwa kuitoa, umeitoaje basi. Otherwise ukiibeba position huwezi ukaitoa ile nafasi ambayo wewe unataka kuitoa. Sasa ukishaanza kumfikiria mwingine ni mdogo, wewe ni mkubwa, basi hapo ndio tatizo linapoanza. Kwa sababu naamini kitu kimoja ambacho nitakuja kurudia pembeni, kazi mnayo. Mtumishi aliye na amani na furaha ni mtumishi anayefanya kazi vizuri. Mtumishi mwenye matatizo, asiye na amani, asiye na furaha, hafanyi kazi vizuri. Uongo kweli? Nyie mpo hapa mnatafuta baraza lenu, hamna furaha. Mkilipata mtakuwa na furaha. Nyie hapa mnataka kuthaminiwa. Mama amesema pale kwamba wanakuwa sideline. Sasa kazi zenu hamzitekelezi. Sasa the same thing, mwingine yote akiwa sideline hawezi akatekeleza wajibu wake. Kwa hiyo kwa wananchi tuondoe changamoto yao, ni customer care, ndio tutaweza kuondoa haya malalamiko. Sasa makatibu wa afya wana kero zao hapo wamezisema. Kuna swala la kuweza kuhakikisha kwamba kada yenu inaimarishwa, inatambuliwa, mnahitaji baraza lenu, lakini kuna swala mmeliongelea hapa la muundo. Sasa na nyie pia, mimi kama kiongozi mnaita, hamwezi mkayazungumza haya halafu mimi nisiatamkie tamko, itakuwa hakuna jambo lolote lile na hamtajisikia kwamba kuna jambo nimesema. Sasa makofi haya mnayoyapiga mimi yananifariji, naona la nimewagusa anachotaka. Kwa hiyo natakiwa kuwa very careful na yazungumziaje kiasi ambacho ahadi inayoiweka hiyo ni ahadi ya kutekelezeka. Lakini vile vile ni deni kwenu nyie, kama mnanipigia makofi nitekeleze, na nyie mna deni huko mtakako kwenda mnatekeleza ya wenzenu. Nashukuru sana, Mungu awabariki kwa hilo. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze, amemaliza kuwasilisha hapa naibu. Swala hili lilitolewa elekezo na Mheshimiwa Waziri kwamba baraza hili na mchakato uende. Mimi namwambia naibu, kazi ulioianza tuendelee nayo, na uzuri naibu wananijua wizarani. Mimi nikishaanza kulibeba jambo ni swala la matokeo, naomba ukae. Sasa mimi hapa nimelibeba hili. Natakiwa Mungu akijalia uhai upo, kwenye kikao kinachokuja tuje tutoe tamko hapa tumefikia wapi katika hili swala la kuwa na baraza. Hili swaga sipendagi unafiki na kuwaridhisha watu kuongea. Ni lazima nikutane na katibu mkuu TAMISEMI tuweze kulijadili na kuweza kuona, kwa sababu ule muundo umetokea huko kule, si ndio? Sasa mimi yule ni kiongozi mwenzangu, ninamheshimu na mthamini. Kwa hiyo tutakaa tuweze kuzungumza kwamba hii ni concern tumeibeba na mtaleta vizuri, na najua hili jambo lishaanza kuzungumzwa, lipo tayari katika utaratibu, kwa sababu mimi nilisikia. By the way, mimi pia nilikuwa rasi kama rasi mwenzangu, nimekuwa pale Songwe, nimekuwa pale Kilimanjaro. Kwa hiyo najua wakati linaanza anza hivi, kabla halijathibitishwa ilikuwa linaanza anza, lilivyoondoka kwenda kwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya, ndio likawa ule muundo umefanyaje, umepitishwa. Lakini kwa upande wenu nyie, swala lingine ni kwamba kada yenu tutaitambua na kuithamini. Niwahakikishie katika muda wote ambao ipo nitakuwepo. Kwa sekta kwa ujumla, changamoto tulizonazo, tuna swala la kuunganisha mifumo hapa limetolewa kama wazo, lakini pia swala kubwa ninaloliona ambalo mimi na wenzangu tunalo ni kuhuisha umoja, upendo na kufanya kazi kama timu. Hili ni swala ambalo nimeliona kuna haja, nimesema kuhuisha sababu liko sasa, ni kuhuisha na kulikatalize, kwa maana ya kwamba katibu wa afya wa mkoa au wa hospitali au wa wilaya awe anazungumza sawa na afisa utumishi. Ina maana wawe na upendo, wasinyang'anyane kazi, ila wafanye kazi kwa kushirikiana. Na mimi nawarudishieni makatibu, kafanyeni situation analysis ya maeneo yenu ya kazi. What is the problem katika utendaji wetu wa kazi, Katika kila mahali ulipo, kama wewe ni katibu wa RHMT au SHMT au tuseme wa hospitali fulani, nendeni mkafanye situation analysis. Tuna shida gani katika hii idara yetu? Ni mambo gani yanakwamisha utoaji wa huduma bora pamoja na vitu vingine? Halafu muje kuja kuangalia kwamba je, tuliyoyapata wilaya hii, tuliyopata mkoa huu yako sawa? Tunapopata yako sawa, mnayoyaweza fanyeni kazi, na msioyaweza yaleteni juu kwetu tuyafanyie kazi. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, nataka mjadili ni namna gani bora mulete mapendekezo ya tunaweza tukaboresha huduma za afya na kuondoa malalamiko kwa wananchi.
Makatibu wa afya ni kada muhimu sana katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli za idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, na ni kiungo muhimu sana katika kuwaunganisha na kuwasimamia watumishi wote wa kata za afya waliopo katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Hivyo makatibu wa afya wanao jukumu kubwa la kuhakikisha wanasimamia kwa weledi watumishi wote ili waweze kutoa huduma stahiki zenye ubora na kwa wakati. Pia makatibu wa afya ni wasimamizi wa rasilimali zote zilizopo katika maeneo wanayofanyia kazi, ikiwemo rasilimali watu, fedha, vifaa na majengo, vifaa pamoja na majengo yaliyopo kule ambako huduma zinatolewa. Aidha, makatibu wa afya wana jukumu la kutoa ushauri wa kiutawala na kiuendeshaji kuhusu utekelezaji wa shughuli za afya katika maeneo yao, pamoja na kusimamia rasilimali na nyenzo za kuendesha huduma za afya. Pamoja na shughuli zote hizo, wanatakiwa pia kusimamia swala zima la upatikanaji wa maslahi ya watumishi katika maeneo yenu, ikiwemo stahiki muhimu za watumishi pamoja na vitendea kazi vyote vinavyohitajika katika maeneo ya kutolea huduma. Ni rai yangu kwamba mwende mkayasimamie vema majukumu haya ili tuweze kupata matokeo tarajiwa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya, lakini miundombinu hiyo haitakuwa na maana kama huduma hazitatolewa kwa wananchi, na sio huduma tu, ni huduma zilizo bora.